Majina naitwa Wenceslaus William Kalimalwendo, ni afisa wa wanyamapori halmashauri ya wilaya Nsimbo. Baada ya tukio kutokea la mbuzi kuuawa na chatu, kwa taratibu za serikali huwa kuna kifuta jasho. Kwa hiyo nimekuja kumjazia mwenye mbuzi aliyekuwa ameuawa mbuzi wake, kumjazia fomu ili taratibu zifuatwe za kumlipa compensation. Hii fomu inakwenda kupelekwa ofisi ya wanyamapori wizarani, inapelekwa wizarani. Sawa, wizarani wanakusanya matukio yale yote, basi baadaye ndio wanalipa. Huwa inaweza ikachukua muda wa miezi 6, wakati mwingine hata na zaidi. Wananchi wengine mimi tangu siku ile niliwaeleza kwamba hakuna kitu kizuri kama kupata elimu. Niliweza kuwapa elimu ya jinsi gani kuepukana na wanyama. Mfano kama huyu mbuzi alikamatwa akiwa pembeni ya mto, basi waache kuchungia pembeni ya mto, kwa sababu mto kama mto unavyoonekana, mto Kasimba umekatisha katikati ya mji na ni mchafu, yani una machaka mengi. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtu kwenda kuoga mtoni au kwenda kuchungia mtoni.
Naitwa Bernard Elias Nswima, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kasimba. Tupo hapa tunaendelea na zoezi la kusainisha fomu juu ya ndugu yetu ambaye alitega mbuzi wake kwa ajili ya kukamatwa kwa yule chatu. Kwa hiyo na tayari tumesaini na malipo yanaendelea kufanyika kwa mujibu wa taratibu. Napenda kutoa wito kwa wananchi wangu kwamba waendelee kuchukua tahadhari kwa sababu bado mazingira yale sio salama sana. Lakini pia wale ambao wanachungia mbuzi wao mle wawe na imani kwamba serikali ipo imewapa kipaumbele kwamba endapo ikitokea jambo lazima watalipwa, na kama unavyoona tayari hatua za kuweza kuwalipa huyu hao ambao walipotelewa mbuzi wao basi zinaendelea. Kwa hiyo na wao pia wasiogope wala wasihofie. Na sisi viongozi wa serikali ya mtaa tuko nyuma yao, tunaendelea kusukuma ili serikali iweze kutimiza ahadi yake.
Magesa Kinoko. Nakumbuka siku ya tarehe kama tarehe 3 mwezi wa kwanza nilikamatiwa mbuzi mmoja na chatu. Wakamua yule mbuzi, wakamtoa chatu, wakamtema, wakamchukua. Baada ya tarehe 15 tena nikakamatiwa tena mbuzi wa pili, lakini hapo nyuma walikuwa wameshapotea tena mbuzi kama wawili. Na kipindi ni mwaka jana tena tulikuwa tukipoteza mbuzi tunazania labda ni vijana hao wa mitaani labda ndio wanatuibia. Tumekuja kukamatiwa huyu mbuzi sasa wa tatu ndio tukatambua kuwa kumbe hawa mbuzi wanakamatwa na chatu. Na ndio siku hiyo tulimuona wakawa wamemponda maudongo mawe hapo, akamwatema akamwachia yule mbuzi. Siku ya tarehe 15 tena akakamata huyu mwingine sasa ambayo waliompiga na risasi. Ndio tulikuwa tumezijirisha kumbe huyu chatu ndio anayekamata hawa mbuzi. Zoezi la leo kama jinsi unavyoona, wameniita afisa wanyama, nimekuja hapa kujaza fomu ili kwa ajili ya malipo ya hao mbuzi watakaonifidia. Na ndio hapo tunaendelea na utaratibu, naendelea kujaza hii fomu ili waweze kufuata utaratibu utakaoendelea ili niweze kupata malipo. Nashukuru endapo kama nitapata fidia ya hao mbuzi wangu, maana yake na ndio wao wanaonipa na mimi nasomeshia watoto wangu wanaenda shule, nikiuza mbuzi hata wawili watatu watoto wangu wanaenda shule. Endapo kama serikali kweli itanipa hayo malipo na mimi nitakuwa, maana yake imekuwa hatarishi hata kwa hao watoto wetu, na yuko mazingira karibu na eneo la shule. Kwa hiyo ina uwezekano hata kukamata hata watoto. Kwa hiyo tunaomba tu serikali ifanye jitihada ili tuweze kumpata na huyu mwingine, tuweze kumuondoa, iwepo amani kwa watoto wetu wanaoenda shuleni.